Mzee wa Vikindu, mzee wa Vikindu.
Waandishi.
Ndio, vijana wako tupo hapa.
Waandishi mimi nawapenda sana.
Ndio, tupo hapa kwa ajili ya kupata neno la leo.
Kuna kitu kimoja mimi kimenichanganya sana kwenye kichwa changu leo, kimenivuruga kabisa.
Ndio.
Kila siku tunasikia hawa wasanii wa Tanzania. Umeelewa bwana? Unasikia sijui Harmonize ana hela.
Ndio.
Umeelewa sijui Diamond ana hela. Alikiba ana hela. Na unasikia fulani kamwaga hela. Sasa mimi nakaa najiuliza, nawauliza na wenzangu. Hivi jana kuna msanii kamwaga hela. Yule alompa hela wewe unamjua? Utasikia mimi simjui.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Sasa nataka nitangaze kitu kimoja. Kama kweli hao niliowataja wana hela.
Ndio.
Sawa bwana, mmoja wao anitafute mimi, anipe milioni 5 tu. Anipe milioni 5 na mimi ndo nitamtangaza kwa fulani ana hela.
Sawa mzee wa Vikindu.
Ndo nitasema rasmi fulani ana hela.
Sawa, sawa. Sawa mzee wa Vikindu.
Milioni 5 tu anipe.
Lakini tunaona wakina Harmonize, wakina Diamond wanamiliki majumba makubwa. Unazungumziaje hilo?
Ukorofi huo. Mwandishi wa ukorofi.
Majumba wanayo, sisi tunayaona.
Wanipe milioni, atokee mtu anipe milioni 5 namtangaza.
Kwa wakikupa milioni 5 unaamini wana hela na unamtangaza. Haya basi, akina Diamond wakina Sawa mzee wa Vikindu.
Acha ulofa huo.